Ukiangalia utakuta kwamba ile katiba iliyopendekezwa kwa namna ilivyotungwa ni kwamba iliacha kabisa spirit ya ule mchakato ulivyotakiwa uende. Maanake umekuja na kitu ambacho kimepingana kabisa, kwa sababu yale maoni ya wananchi, unless una ushahidi, utafiti zaidi uliofanya, huwezi kuyabadilisha katika msingi wake, kwa sababu ilikusudiwa kwamba yale ni maoni ya wananchi. Wewe useme haya hajakaa sawa. Kwa mfano unaposema mambo ya muungano, kwa mambo ya muungano kwa mujibu wa maoni ya wananchi haya ndio, lakini tunaona ni kidogo au tunaona ni mengi, hilo unaweza kulipunguza kwa sababu unakuwa na hoja. Lakini katika mambo basic structure unapoibadilisha, then utakuwa umebadilisha ule msingi wenyewe wote wa ile sheria. Kwa hivyo process yenyewe ilivyomaliziwa ni kwamba ilivunja msingi wa scheme yote nzima, kwa sababu ule process yenyewe ilikuwa ni scheme. Kwa hivyo hakukuwa alokuwa na uwezo wa kutoa judgment ya kwamba wananchi wanasema kitu gani, ilikuwa ni tume ya Warioba ndio ilikuwa kazi kukusanya na kuyaeleza, na ndio maana walipewa kazi mpaka kuandaa rasimu. Sasa ile rasimu ndio maoni ya wananchi, unapokuja ukayabadilisha katika mambo ya msingi, ina maana kwamba wewe umechukua kazi ya tume, umefanya kazi ya tume ambacho ni jambo sio sahihi kusema kweli. Kwa hiyo ile rasimu ya Warioba nayo ilikuwa na mapungufu yake. Moja hili alizungumza profesa, na haya mapungufu haya sasa ndio yalikuwa yajadiliwe katika ile bunge la katiba kwamba hili kwa mfano kusema ukuu wa katiba ni kusema kweli hai kwa hivyo ilivyoandikwa sio sawa, ni jambo zuri, lakini kusema kweli lazima lirekebishwe hivi. Kwa mfano kuna masuala ya tume pamoja ya fedha ilipokuwa ilikuwa ni mapungufu. Hata utungaji wa sheria katika bunge la muungano kwenye rasimu ya Warioba ukiangalia nalo lilikuwa na mapungufu. Kulikuwa na mapungufu katika baadhi ya tunu sijui na kitu gani, kwamba unazifanya kuna kuwa na confusion baina ya mambo ya muungano. Kwa hivyo hata katika rasimu ya Warioba kwa msingi wake ulikuwa na mambo mengi mazuri, lakini bado yalikuwepo mambo ambayo yalihitaji kufanyiwa marekebisho. Suala la Bwana Abdalla kwamba je, kupeleka UN na kama kwanza lazima tukubali kwamba ukitizama hata historia uliyosema ya baadhi ya nchi zilizowekwa pembeni, UN ni pahala ambapo zaidi ni pahala pa siasa kuliko pahala pa sheria. Kwa hivyo kabla hujaenda hujaresort kwa UN, kwa kawaida UN lazima upate mtu kwanza akubebe mzito ambaye anaweza akakupeleka kule, na hoja yako unaweza kuwa na hoja nzuri sana, na ndio maana unakuta UN sio tu kwamba ina double standard, ina multiple standard kwa sababu ya interest mbalimbali zilizoko pale. Kwa hiyo hakuna njia mkato kwamba hata hizo nchi kwa mfano kama China kuwekwa pembeni ni kwa sababu watu walikuwa na mikakati yao ya kisiasa ya interest zao za kidunia, ndio wakaamua kuwaweka pembeni, si kwa sababu ya kwamba walikuwa watu wana just cause. Most of the time kusema kweli, katika vyombo hivi hakuna na unayaona haya. Security Council itatoa azimio kuhusu Palestina, una nchi kama Israel imejenga katika nchi ambazo imeziteka ni kinyume ni na maazimio yenyewe ya UN. Lakini wengine wakubwa inapigwa vote kule, anasema sisi tuna abstain. Una abstain kitu gani? Na hichi ni jambo la msingi lipo wazi. Kwa hivyo si pahala ambapo kusema kweli ni pahala ambapo unaweza uka resort kabla ya kufanya kwanza underground work ya kuhakikisha kwamba una support ya baadhi ya watu, si tofauti na mahakamani. Mahakamani huendi kulobi kwanza. Mahakamani unatengeneza hati zako na nini unapeleka, ukipatwa ni huko huko.
Lakini vyombo kama UN ni pahala ambapo lazima kwanza ufanye underground work, na yanayopelekwa pale mara nyingi yanakuwa ni mambo watu washatengeneza mikakati yao pale, yanakwenda kama ni kwa ajili ya kumalizia. Kwa hivyo I don't think kwamba ni njia nzuri unapokuwa na just cause yako na nini kutoa ile, ni sehemu ya pressure, ni sehemu ya kutoa maoni yako, ni sehemu ya kuweka record kwa petition na mambo mengine, lakini kusema kweli si pahala ambapo panaweza kutumika kama hivyo tunavyoweza kudhani kwamba ni pahala unaweza kupatumia moja kwa moja. Ndio historia inavyotufundisha. La mwisho, Bwana Abdulhamid, naona hili swala gumu zaidi, mfumo wa uchaguzi wa labda Marekani yenyewe ilivyoundwa kama UK, lakini ukweli ukitizama, labda just kwa kuweka record clear tu, ukitizama Marekani na UK ni tofauti, kwa sababu UK nimejaribu kueleza iliundwaje, lakini Marekani lilikuwa ni koloni sawa sana ilivyokuwa India, sasa ilivyokuwa Afrika, sasa ilivyokuwa Canada. Lakini wenzetu wa Marekani wakaanza kuamka, na walivyoanza kuamka hawakurudi nyuma. Lakini tena baadaye na wao wenyewe ikaingia tafrani, maanake Marekani ni chaka la watoro, kila mtu kenda. Kuna wengine walikwenda kwa kufuata dhahabu, walofuata kulima tumbaku, walofuata sijui nini kitu gani, lakini kuna watu wakapeleka na watumwa. Sasa wakajikuta wenyewe kumbe kuna matabaka mbalimbali, na ndio vikaja vita vya wenyewe kwa wenyewe. Lakini ukianza ukitizama Marekani kwa umoja wao walianza kwanza kumpinga Mwingereza ambaye ndio alikuwa akiwatawala. Na Waingereza hawakutumia akili, wakataka kutumia nguvu Marekani kushindana nao. Maana waliingiza kodi nadhani ya tumbaku, ya kahawa, ya chai, ambao kodi ile ilikuwa ikitumika Uingereza, na ndio ikaanza hiyo, wakaipinga, ikaanza ule mgomo wanaita Boston Tea Party, ndio Tea Party, na mgomo uka escalate mpaka likajadiliwa jambo lile kwenye bunge la Uingereza, na kuna bwana mmoja ambaye alikuwa mtu mahiri kupita kiasi akiitwa Edmund Burke, akawaambia, bwana sikilizeni, nyinyi hawa wa Marekani hawa, kwanza Uingereza hamna jadi nyinyi ya kuendesha mambo kinguvu nguvu, nyinyi watu wa kutumia akili tu. Na akawaambia kwenye msemo wake maarufu ambao hawakutaka kumsikiliza, wakafanya kiburi na mambo yakawaharibikia, na ambao pengine ndio haya ya kwetu. Maana yake aliwaambia, a nation is not conquered, is not governed, which is to be perpetually conquered. Huwezi kuiendesha nchi kwa kuiteka kila siku. Kuiteka ndio hii kama ya kwetu, kwamba kila siku upigwe, wapige watu, kila siku wa nyanyase, kila siku sijui waekee hili. Hii ndio actually you are not governing these people, you are conquering them. Sasa akaambia, a nation is not governed which is to be perpetually conquered. Lakini hawakumsikiliza, wakaendelea na mila hiyo hiyo, wakazidiwa wa Marekani wakapata, wakajitangazia uhuru. Kwa hivyo na kwa muda mrefu wa Marekani na Waingereza, hata walipokuja hapa Zanzibar, Wa Marekani Waingereza walijitahidi, waliestablish Zanzibar kwa sababu wa Marekani wasije wakawa na influence Zanzibar, kwa sababu walishaona kwamba wanaanza kuwa na influence kubwa hapa Zanzibar, kwa sababu ndio walikuwa wakifanya biashara kubwa wao na Wafaransa kuliko Uingereza kusema kweli. Kwa hiyo ni mambo haya, ukitizama hizi nchi zina historia tofauti, madhumuni yao tofauti, lakini of course over time wakawa taifa kubwa na wakawa wanashindana na Waingereza. Lakini sasa ukisema vipi kupambana na watu hawa, nadhani tumeyazungumza sana kwamba there is no a straight one way short brief way ya kudeal na hili. Is a lot of dynamics, ni mambo yanayohitaji muda, kuna lakini of course kwa mtu ambaye anayetizama nyuma anaona kwamba kumbe amefika mbali, na naamini yoyote yule inaweza ikampa faraja kuliko pengine kukatisha tamaa.
Kwa sababu anaona kwamba iwe iwavyo, lakini nimeshatoka mbali, hapa palipobakia mimi naona ni karibu. Ni kama mtu anaogelea kutoka karibu katikati ya bahari, of course atakutana na mawimbi huko anakokwenda, lakini anaona angalau unaona ufukweni ni pale. Bwana Othman Kheri, nadhani nimelijibu swali la kwamba hakuna njia moja, wala mimi sina, ni katika moja ya maswali ambayo sina jibu ya kwamba tufanye nini siku moja mara moja. Mimi ni muumini wa mabadiliko siku zote, na ni muumini wa kwamba we can have a better Zanzibar, we deserve to have a better Zanzibar. Na I believe I may not see it, lakini naamini watoto wangu, wajukuu zangu, they will see a better Zanzibar.
Katibu mtendaji wa Jumuiya ya Vijana Mahmoud Al-Mahinda atusomee maazimio ya mkutano wetu huu, alafu kitakachofuata hapo tutakuwa na kupiga picha. Wataanza, naomba tuanze na hadhara aliyohudhuria, alafu baada ya hapo tutakuja waandalizi wa shughuli wote, alafu watakuja wale viongozi wao, na naomba Profesa Dr. Kulo, umekuwa kimya sana, lakini naomba tutambue uwepo wako na babu yetu hapa Mzee Duni, sote tusubiri ili tuweze kufanya hivyo kama ni kumbukumbu na ya kutupa hamasa kwa kweli. Katibu, karibu.
Yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema kubwa ya uhai sambamba na kutupa afya njema na kutuwezesha kufika hapa katika hali ya salama na amani. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kusikiliza taaluma nzito, taaluma ambayo naamini huwezi kuwa na digrii pengine kwa usomi wa nchi yetu hapa isipokuwa ukae miaka 3 chuo, lakini elimu ile ya historia ambayo pengine tuweze kuitafuta lazima tuanze tukae chuo miaka 3, tumeipata hapo kutoka saa 4 mpaka saa 6 tu. Lakini vile vile niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alau leo Mwenyezi Mungu amewatuliza nyoyo zao na wasiwasi wao na hofu walizonazo, wakaturuhusu kupata elimu tuliyoipata leo hapa. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mheshimiwa mwasilishaji kwa taaluma kubwa aliyotupa, na niseme hata Waisraeli waliteseka miaka mingi sana, lakini Nabii Musa alayhi salam licha kwamba alilelewa katika kasri ya mfalme wa Firauni, hakuacha kuisimamia haki, hakuacha kuieleza haki, hakuacha kuitetea haki, naye kwa mstari wa mbele kuja uraiani kuwabeba Waisraeli na kuwavusha katika bahari ya Shamu. Tunaamini Mheshimiwa Othman ametoka kwenye kasri, amekuja uraiani kutubeba sisi, kutuvusha kwenye bahari ya Shamu, na inshallah tutavuka salama. Lakini nichukue fursa hii niseme kwamba huku alipo Mungu amrahamu, tunampongeza sana na tunamwombea dua kaburi lake, Mungu alijalie yeye miongoni mwa bustani ya peponi mzee wetu Abeid Amani Karume, kwa hili ambalo leo hapa tumeambiwa kwamba alitanabahi kuweza kukubali kuwa na muungano, ni kuwa na katiba ya kudumu, huenda nikaiangamiza nchi yangu na kizazi changu. Yeye alitanabahi miaka hiyo. Tunaweza tukajiuliza, na ndio Othman akasema tunampongeza na tunamwombea heri huko alipo, kwa sababu ikiwa alikataa hali ndiyo hii, angekubali ingekuwaje? Nilikuwa najiuliza wakati mwasilishaji anasema hilo, ikiwa alikataa hali ndio hii leo tumefikia hapa, lakini angekubali sijui ingekuwaje. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu naye amlipe heri kwa hili ambalo ametutendea sisi Wazanzibari. La pili, niombe kwenu hasa wasomi wa vyuo vikuu kupitia kwake Mheshimiwa Othman, Tujifunze kwake. Wengi wetu nyinyi wasomi huwa tuna hofu kwamba aidha hatutopata kazi kwa sababu tu tukiingia katika swala zima la kusema kweli na kupigania nchi yetu na kuingia kwenye harakati, au tutafukuzwa kazi. Wengine wana wasomi na wapo kwenye kazi, wana hofu kuisema kweli kwa sababu wataondoshwa kazini, au kwamba yeye ni mwanafunzi wa university anatarajia akitoka chuo awe sasa ni mkurugenzi wa ZRB alivyosema hapa, aweze kuongeza sufuri kwa haraka ili mambo yaende sawa kwa muda mfupi. Ana hofu ataikosa hiyo nafasi. Leo anakaa nyuma na anajificha hata kama anaona dhulma inatendeka. Na hapa tuseme, yuko mwanaharakati huko nyuma aliwahi kusema, kosa sio kwa hawa waovu wanaotenda uovu ndani ya hii dunia, bali ni kwa sababu ya wale wanaoijua hiyo haki na wakawaona waovu wanafanya udhalimu, wao wakafanyaje? Wakanyamaza kimya. Kwa hiyo itakuwa ni kosa letu kubwa sana, hasa nyinyi wasomi mkakaa kimya, msikemee hayo maovu. Na kama alivyosema Mheshimiwa Othman hapa, neno langu la mwisho nisome maazimio ni kwamba hapa tulipofika ni sehemu kubwa ya mabadiliko ambayo wazee wetu hawa walio hai, kina Mheshimiwa Babduni, Profesa na wengineo, lakini na wale ambao wametangulia kwa ajili yetu sisi na vizazi vyetu waliyafanya, ituonyeshe kwamba tuna dhima kubwa ya kuyabeba mambo ambayo wazee wetu hawa waliasisi kuhakikisha taifa hili linarudi kwenye uhuru wake tangu huko kabla ya 63 huko nyuma zaidi. Na hii nasema tuchukue mfano, licha ya misukosuko yote tujifunze kwa Gambia. Juzi tu hapo kulikuwa kuna swahiba wangu mmoja akaniambia, kwa nini tukate tamaa vijana eti tu kwa sababu tumekatazwa mikutano ya hadhara, au tu kwa sababu tumekatazwa kwa makongamano, au tu kwa sababu kuna uhuru fulani unanyimwa? Akanambia hii ni ishara mojawapo kwamba sisi tunaenda kufanikiwa. Yanatokea haya, jifunze kwa Gambia. Anasema alipokuwepo huyu rais ambaye ameshashindwa, akakubali kushindwa, alafu tena akatengua, akasema sikubali tena. Kama aliyejiuzulu akasema natengua kujiuzulu, rafiki yake babu. Yeye alipoingia alihakikisha kwanza vyama vyote vya siasa ambavyo vina nguvu anavimiliki, anavibana, anaviminya kabisa. Na jambo la mwanzo alilofanya akaweka masharti magumu sana ya uendeshaji wa vyama vya siasa, kiasi ya kwamba jambo la kwanza alilofanya akazuia ruzuku kwa vyama vya siasa, yaani vyama vikawa havina ruzuku. Kama leo vile vile wanavyokopi watawala kuzuia ruzuku chama cha wananchi CUF tu kwa sababu wanaona ndio threat kwao. Kwa hiyo tunajifunza kumbe haya yanayofanywa leo hapa, kumbe Gambia yashafanyika, lakini consequences zake Gambia leo tunaona na tunaamini consequences ile itatokea tena hapa hapa Zanzibar kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Sasa nije kwenye lile ambalo nimeambiwa niliseme kwenu kwa kupitia mijadala na yale ambayo tumewasilishwa kwetu, tunaondoka na mambo yafuatayo machache sana, lakini naamini akifanywa kazi tutafikia malengo yaliyokusudiwa. Moja, kwamba kila mmoja wetu ahakikishe anaijua, anaifahamu, anaielewa ndani nje hatari iliyopo na tunapoashiria kwenda kutokana na muungano uliopo na katiba pendekezwa na hata hii katiba iliyopo. Maana mbali ya kwamba tunatazama hatari ya katiba pendekezwa, tufahamu na tukumbuke kwamba mkuu wa nchi alishasema katika kampeni yake hajawahi kusema kwamba eti kuna katiba pendekezwa nenda kuipigania, hakuwahi kusema. Kwa hiyo kama ile haijadiliwi, maanake sisi pia tunapaswa kupaza sauti kwamba katiba iliyopo haitufai kwa mujibu wa maisha yetu na matakwa ya wakati tulionao. Kwa hiyo tuione hiyo hatari, tuielewe na tuhakikishe tunaitafutia solution yake. La pili, kila mmoja wetu ahakikishe anasoma ili iwe njia rahisi ya kuweza kujua changamoto ya nchi yetu na namna ya kuzitatua. Na katika hilo maana yake Itatupelekea kujua umuhimu wa kurejesha mamlaka ya Zanzibar ili iwafikie watu wote mijini na vijijini. Jambo la tatu ni kwamba utoaji wetu huu ya elimu tulioanza leo hapa uendelee, isiwe leo ndio mwisho. Kwa hiyo tunamwona hapa Profesa Sharifu, tunaamini katika taasisi yake naye atachukua dhima hiyo. Najua huko nyuma ameshachukua dhima kwa kiasi kikubwa, lakini naamini kabisa na wengine walioko hapa kwa uwezo wao Mungu aliwajalia waone na nao kwa namna gani wanachangia hii kuitoa taaluma. Maana silaha moja kubwa inayotumika ni kuwanyima watu kujua ukweli. Wakiamini watu wakiujua ukweli ndio mabadiliko yanapopatikana. Na jambo lingine la mwisho kabisa ni kwetu sisi vijana, hasa nyinyi wasomi wa vyuo vikuu, kwamba tuachane na woga wa kuachishwa kazi au kukosa kupata kazi. Badala yake tuendelee na mapambano ya kuleta fikra chanya na mabadiliko chanya katika taifa letu la Zanzibar. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana, shukrani.
Picha za kuweka kumbukumbu. Kwa hiyo nitachoomba wale vijana wangu tujaribu kuandaa mazingira ili tuweke pembeni, tupate sehemu yenye kutosheleza, ili at least watu wakikaa wa 5 10 tuweze kumaliza kwa haraka. Sawa.
Amina Rabbi amina, kheri na salama, twakuomba ya jalia. Amina Rabbi amina, wasote twaitikia.
Pia subira adhima,